Hivi ba mdogo, hivi mnajua thamani ya machozi yanayonitoka kila siku yamejaza gunia kiasi gani? Mbona mnaendelea kuniumiza? Hapana, naomba leo usiongee kitu chochote ba mdogo, usiongee chochote. Mjomba, naomba uniambie unajua kitu gani kuhusu mimi? Maana kuna ndoto naota huwa sizielewi kabisa. Naota mara babangu amekufa, kuna vitu vinanijia, na nikijaribu kumwambia baba mdogo anakosa ushirikiano kabisa kunipa. Naomba mjomba uniambie ukweli.
Song'oe, najua mjomba unapitia wakati mgumu sana kwenye hizo ndoto, lakini ningependa ufahamu kuwa ndoto ziko za aina tatu. Ya kwanza unaweza kuota ni yale mambo yako ya mchana kutwa, usiku hujirudia. Ya pili, kuna ndoto za mashetani, wanaweza akaingia tu kwenye kichwa chako wakakuvuruga. Lakini ndoto ya tatu ni ile inayotafsiri ukweli wa jambo husika. Lakini katika hizi ndoto zote ambazo nimekuambia, hakuna ndoto yoyote ambayo inaashiria jambo baya kwako. Umenielewa mjomba?
Sawa mjomba. Aya mjomba, mi naenda.
Karibu sana mjomba, msalimie babako mdogo.
Aya, asante.
Haya, acha. Ya. Hey, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey. Hey, ah, ah, oh, ah, eh. Mwana dibo mama mai, aya, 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 eh, ah. Ah, ya. Wacha. Ya, ya. Haya. Haya. Wacha. Haya. Karibu sana.
Asante.
Huyu ni nani yako?
Huyu ni mdogo wangu. Mdogo wangu kabisa.
Haya, Lisai wake ananisumbura sana.
Sana sana.
Ana mdomo sana. Au mdomo wake utamponza. Naam, karibu.
Haya. Mimi nimekuja hapa kwa mara nyingine. Siku zote mimi huwa ninakuja hapa nina furaha, lakini leo nimekuja nimekasirika. Kuna kikwazo kimekaa njiani kwa huyu, kwa rijali wake. Nataka ukiondoe.
Hayo. Hilo halina tatizo. Sawa. Mimi ndio Kigwasi mwana Kigwasire. Mnaelewa vizuri?
Ndio.
Mimi ndio Kigwasi mwana wa Kigwasire, nisiyeshindwa na jambo lolote lililokuwa juu ya dunia. Najua ya mbele na ya nyuma. Mnaelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Nalijua la leo na la kesho. Kwa kuwa lijali wako ana mdomo sana, basi sisi tutamziba mdomo wake. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Down. Kamata hicho. Hiko ni kipande cha kaniki. Unaelewa vizuri? Kaniki na rangi gani?
Nyeusi.
Rangi nyeusi inaashiria ni rangi ya hatari isiyoonekana na mtu yeyote yule. Wacha. Unachotakiwa kukifanya sasa, sawa? Utakapofika nyumbani kwako utaichoma hiyo ndawa, sawa? Utakapoichoma ule unga unga wake utamwekea mumeo kwenye chakula cha kwake atakachokula yeye, sawa? Hiyo ndawa utaitumia ndani ya siku 8. Siku ngapi?
Siku 8.
Ndani ya siku 8 atakuwa anaondoka kitaratibu taratibu. Unapotaka kuua usifanye mtu mpaka akajua nyinyi ndio mmehusika na mauaji hayo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Baada ya siku 8 majibu mtayapata.
Sawa mganga.
Mwana dibo mai aya o ae. Mwana dibo mama mai aya o ae. Mwana dibo mama i aya o ae. Mwana dibo mama mau aya o ae. Mwana dibo mama e aya o ae. Mwana dibo mama mau aya o ae. Mwana dibo mama i aya o ae. Mwana dibo mama mai.
Sekela. Unaenda wapi?
Na safari zangu nahitaji kwenda.
Sawa, twende yote.
Siku ya leo sihitaji kuwa na mtu aina yote. Nahitaji kuwa peke yangu.
Sasa ameanza lini hayo mambo wakati kila kitu tunafanya yote? Sasa kwa nini leo niache?
Ndo kuanzia leo sasa. Sihitaji kuwa na mtu aina yoyote. Sehemu ninayoenda nahitaji kuwa peke yangu.
Ah, kwa mimi sitaki, twende tu wote.
Somoe, kipi usichoelewa hapo? Mbona mimi natumia lugha rahisi sana?
Haya, sawa.
Sekela,
Niambie.
umetoka nyumbani nini? Mbona uko njiani?
Ni kweli nimetokea nyumbani, ila nikajua muda huu utakuwa upo shambani. Mgaya, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe, ni muhimu sana.
Niambie Seke.
Mgaya, naomba unisamehe sana. Nisamehe kwa hili ninaloenda kukueleza. Sipendi kukuona ukiumia kwa ajili yangu Mgaya. Najua utaumia sana, lakini naomba unisamehe kwa hili. Nimekuja kuvunja mahusiano yetu.
Inua sura yako kisha uzungumze hizo kauli. Inua uso wako nitazame Sekela, alafu ongea kwamba Mgaya sikutaki. Zungumza Sekela kwamba Mgaya ninakuacha. Ongea Sekela. Sekela, huwezi kumwacha Mgaya. Sekela, huwezi kumwacha Mgaya Sekela. Sekela ndio kila kitu kwangu.
Mgaya, sipendi kukuona ukiumia kwa ajili yangu, na ndio maana nimechukua maamuzi haya. Naomba uyapokee.
Sekela, huwezi kumwacha Mgaya Sekela. Sekela, usifanye hivyo. Sekela, wewe ndio kila kitu kwangu. Uone kwamba ukiniacha mimi naumia sasa. Tuliongea nini mimi na wewe? Mbona umeniacha?
Mimi mwenyewe sielewi Mgaya.
Sio kweli Samoyo, umenitenda.
Mimi sielewi.
Huyo hapa ananiacha anaondoka. Anaenda zake huyo hapa huyo. Samoyo amenisaliti. Seke, wewe ndo msiri wangu. Seke, wewe ndo maisha yangu. Seke, huwezi kuniacha. Sema huwezi kuniacha. Sasa unaniumbua mimi. Unadhalilisha. Wewe unajua siri zangu. Wewe unajua maisha yangu na kila kitu kwangu. Sekela, hivyo Sekela sema huwezi. Sekela, tangoa kauli yangu. Sekela, usiende kuniumbua mbele ya safari. Sekela, wewe ndo maisha yangu mimi. Sekela, usiende kuniadhirisha sasa Sekela. Wapi yale maneno yako ulikuwa ukiyazungumza? Hivi uko tayari mimi niaibike? Uko tayari kuniumbua? Sekela, uniachi. Huwezi kuniacha Sekela, huwezi.
Niache! Nimeshasema sikupendi, sikutaki. Mgaya, basi usilie.
Ya, nimeumbuka.
Basi Mgaya.
Ya, nishaumbuka tena.
Usilie basi Mgaya, nakuomba nyamaza.
Mama umeniacha, mama umenitenda.
Hata mimi naumia, naumia kama wewe Mgaya. Naumia. Basi Mgaya, usilie, nyamaza. Mgaya, naomba ujikaze. Naomba ujikaze kiume, sawa? Naomba usilie Mgaya.
Kimbegu vipi?
Mimi hapa umeona mimi hapa.
Umemwona nani?
Nimemuona Masekela mimi hapa. Nimemuona aenda, atembea, atembea, akaenda mpaka kule. Nimemuona Masekela kaenda. Nimemuona Masekela.
Aenda
Kaenda kamganga, ameenda kuroga wewe hapo. Wewe hapo amekuroga wewe.
Mbegu. Acha masiala unajua. Acha masiala.
Kweli, kweli, kweli.
Umemuona kama anapita njia umemuona kwa mganga? Yapie. Yapie kama kweli. Kula mchanga, lamba mchanga. Haki ya Mungu.
Aenda kuroga wewe hapo kwa mganga wewe hapo wewe.
Sasa nikuulize swali moja. Katika jambo hili kuna mtu mwingine umemhadithia? Mi peke yangu. Sasa naomba iwe siri yetu, usimwambie mtu yoyote. Nini sasa? Unataka nini? Kimbegu vipi? Unataka nini sasa? Nini?
Peka hapa.
Basi niache nitakupa. Niache nitakupa.
Hapo ameenda hapo ameenda kwa mganga wewe hapo hivi. Wewe amekuroga wewe.
Hivyo eh?
Eh.
Kwa hiyo umemwona mwenyewe? Eh?
Mzee Kongo hapo unipa hela mimi hapa. Mimi hapa mimi naenda kununua pipi na bigiji na biskuti, afu skupi.
Eh? Sasa mbona
Skupi.
mabadiliko ya mtoto?
Mashaka, nakuomba usiniache Mashaka. Usiniache kama ulivyoniacha Sekela wangu Mashaka. Uniangalie kwa macho mawili Mashaka. Uniangalie kweli kweli. Usije ukaniacha mimi hapa kia Mungu na mtume nakuambia. Nakuomba Mashaka usije ukamwacha Mgaya Mashaka tafadhali. Angalia Mgaya wako. Tuzungumze naye vizuri tu maskini ya Mungu. Nimeumbuka mimi. Mgaya nimeumbuka mama wewe. Mgaya nimeumbuka. Mgaya sasa anaumbuka Mashaka. Wewe Mgaya wako tena ameshaumbuka. Siri yangu mnajua nyie watu wawili. Hivyo nadhani hata kwenda kuniharibia siri yangu. Sekela. Mimi naumbuka sasa. Nimeaibika Mashaka.
Naomba unyamaze. Hivyo unaamini kabisa mimi nitakuacha? Unaamini mimi nitakutenga? Kwani kila siku umekuwa mtu wa maumivu? Kwa kila siku umekuwa mtu wa kuteseka? Leo hii kweli Sekela awe muhimu kuliko baba yetu? Hebu tuangalie hali ya mzee, tuachane habari ya Sekela. Sekela bwana na maamuzi yake. Sekela na familia yake, achana naye. Tuangalie familia yetu inaendaje na inaishije. Sisi tupo katika hali ngumu sasa hivi. Sekela tuumize sisi Mgaya. Hebu tuteseke na mzee. Achana habari ya Sekela.
Sekela. Sekela. Hey, pamoja. Wewe. Vipi?
Safi, Somoe. Mama yupo. Najua unahitaji kuongea na mimi.
Ndio.
Tangulia kule tunapokutanaga na kuja sasa hivi.
Kweli?
Nakuja na kukuta njiani.
Basi usichelewe.
Sichelewe ndugu yangu, nakukuta njiani.
Nisikie mwanamke. Mimi huniwezi kwa chochote wewe. Na unifanyi lolote katika ardhi na katika kijiji hichi. Mambo yote uliyofanya ninayajua moja baada ya jingine.
Tena umeharibu. Yaani umeharibu kabisa. Kwa akili yako ulidhani unajenga, kumbe umebomoa. Mimi ndio korongo mama. Yaani wewe umekwenda kwa mganga ili uniroge mimi. Kuniziba mimi ni shida haki yangu. Umepoteza muda wako bure. Pesa zangu utanipa kama tulivyokubaliana. Umeelewa? Mimi unaweza kwa lolote. Kama wewe utaweza kufanya shughuli yako hapa hapa, kama shughuli itafanyika ya mwanao, labda mimi sijazaliwa na Amina Said Chuma Makonyola. Kama nilishushwa sawa, lakini kama mama yangu Amina binti Said Chuma Makonyola alinizaa kwa uchungu kwa miezi 9, nimekaa tumboni mwake. Mtoto huyo, shughuli ya mwanao haitofanyika tena, mimi nakwambia. Yaani bora ungenifuata mwenyewe ukaniambia kuliko ulifanyia hayo. Najua kila kitu. Umeenda kwa mganga na kuona, unatoka na kuona. Wewe mbele, mimi nyuma, mwanzo mwisho. Ulipolalia wewe, mimi nimeamkia mimi hapo hapo ulipotoka. Huniwezi. Umejidanganya. Umeelewa? Na nitawaambia watu wote. Nitawatangazia watu wote kama shughuli ile haipo tena. Kwaheri.
Hebu zindua, njoo. Ombi lako nimekukubalia. Kuendelea mahusiano na yule kijana.
Mbona imekuwa ghafla sana?
Ndiyo, tena kwa masharti maalum. Na yote ni kumsaidia Sekela. Nadhani umenielewa. Fanya kama nilivyokuagiza, mimi natoka.
Nashukuru sana mama kwa ujio wako.
Asante sana. Ya, nanyi poleni sana.
Tunashukuru mama.
Maana naona imekuwa mingi sana.
Kweli.
Ya, na sisi kule imetufikia. Yes, so kwa hiyo tulikaa kama familia tukaonelea kwamba kuna option mbili katika maeneo yetu. Kuna eneo letu hilo lenye migogoro hilo. Ya, sasa hilo tumeonelea kwamba tuwaachie watu wananchi walitumie kwa muda wa miezi 3. And then katika hilo eneo letu lingine ambalo hatulitumii kabisa, tumeonelea kwamba hilo tuwaachie kabisa. Tumerudisha kwa serikali.
Mama, kama kuna siku ambayo naweza nikalala usingizi mnono usiokuwa na bughudha ndio leo. Hakika mgogoro huu wa wakulima na wafugaji hapa kijijini umekuwa kero kubwa sana, kiasi ambacho ulikuwa unatunyima usingizi. Migogoro imekuwa mingi sana.
Tunashukuru sana. Ya, unajua migogoro ikiwa mingi watu wengi nafsi zinakuwa zinasononeka, si unajua ya maana hapo yupo alodhulumiwa na yupo mwenye haki. Ya, kwa hiyo tumeonelea hakuna haja ya kumiliki maeneo makubwa mawili ingali kuna wananchi wengine wanapata taabu. Ndio.
Nashukuru sana na niseme jambo moja. Sisi tumelipokea. Mfikishie salamu baba yako kuwa sisi tumelipokea, na ninamwahidi kuwa eneo hili tutaligawa katika mgao wa sawa kabisa. Wakulima watakuwa na eneo lao la kulima na wafugaji watakuwa na eneo lao la kufuga na kulisha mifugo yao.
Kweli migogoro ikapungua na ikaisha kabisa.
Migogoro ikapungua. Na yani nasema tunatarajia kuimaliza kabisa katika kijiji changu.
Ni kweli.
Hilo nimelisimamia kwa ukamilifu.
Asante sana, tutashukuru.
Asante sana.
Yeah.
Na hivyo ndo ilivyokuwa Somoyo. Naumia. Mamangu ananitesa.
Mbwa cha kulia, sawa? Usilie, nyamaza. Sawa.
Kila kitu kitaenda kuisha.
Hivi nyinyi mna akili timamu kweli? Nawauliza nyinyi. Na wewe Sekela wewe. Nilishakuambia kuanzia leo hii sitaki tena nisikie unamzungumzia mgaya wako. Mimi kama mama yako nimekuweka mtumboni mwangu na nimekuzaa. Sitaki kusikia tena neno mgaya. Naomba umzungumzie mume wako mtarajiwa na si vinginevyo. Umenielewa? Na nyinyi wasichana nyinyi mnatoka zenu kwenu huko kwenu huko, mnakuja kuweka hapa makalio yenu kuongeongea umbea kumsheshi mwanangu upuuzi. Mkome. Siku nyingine nikiwakuta mmekalisha mitako yenu hapa mnaongeongea unafiki wenu huo, mtajua mimi kama Sekela au wapuuzi.
Usilie, sawa? Usilie, nyamaza, sawa? Pole.
Somwe, mama ananitesa. Mama ananinyima raha.
Basi.
Kwani ananifanyia hivi?
Basi. Kila kitu Usiseme hivyo.
Sitaki.
Kila kitu kitaenda kuwa sawa. Umenielewa? Acha kulia.
Ameondoka.
Kuwa na amani. Ameshaondoka tayari. Unatakiwa uwe na amani. Kuwa huru, sawa? Kwa sababu nimeshamfukuza tayari, ameelekea kule. Kwa tuliza wasiwasi, ondoa hofu, kuwa huru. Sawa? Unaweza kaendelea na safari yako.
Kaka. Chukua kakaangu.
Nimekusaidia tu kibinadamu kwa sababu roho yangu imeruhusu nifanye hivyo. Sihitaji mshahara wako. Wewe binadamu mwenzangu, leo kwako limekutokea wewe, kwa siwezi jua mimi ni lini itanitokea baya na mtu mwingine akanisaidia vile vile. Kwa kuwa na amani.
Hapana kakaangu. Nakupa hii kwa sababu tu ya ukarimu wako. Ni ukarimu tu ndio unanifanya mimi nakupa hii. Please kakaangu. Naomba uchukue. Nakuomba, ni kwa sababu tu ya ukarimu wako na si kingine. Asante.
Nayoyafikiria ni mengi sana.
Kwani
Kuzunguka mbuyu sio kazi, ila kazi kuukumbatia.
unamaanisha nini?
Baba yangu mimi simuelewi baba yangu na baba yangu anielewi mimi. Kuna mgogoro kidogo tuliingia, lakini sababu yote ni Mama Sekela.
Mama Sekela?
Ndio.
Kwa nini Mama Sekela?
Baba huwa anaenda kwa Mama Sekela na Mama Sekela huwa anakuja nyumbani. Muda kidogo umepita, Mama Sekela alikuwa na mahusiano na mzee. Imeendaenda katikati mahusiano yakavunjika kwa sababu mzee wangu alimfumania Mama Sekela. Ndo katika hapo mapenzi yakawa yamekatika. Wakawa wanaishi kama mtu na rafiki yake tu. Lakini sasa kuna siku moja mama Sekela akaja nyumbani, wakao wanabishana na baba. Baba anaongea sana kwa sauti ya juu. Nikawa nasikiliza kwa makini nini wanachozungumzia. Nikaona wametaja pesa. Nikijiuliza wamefanya biashara gani au wameuziana nini? Baba yangu akamwambia mimi nifanya kazi kubwa sana. Yaani mimi na mchango mkubwa sana kwenye maisha yako. Lakini pesa yangu hutaki kunipa. Mama Sekela, mimi nitakupa, nitafanyaje, nitakupa, lakini bado baba kang'ang'ania. Nikawa najiuliza ni kitu gani hiki? Mpaka baba akaamua kufunguka. Mimi nimefanya kazi kubwa. Mimi nina watu wengi mjini na mtu wangu kabisa mjini ambaye baadhi ya shughuli zangu yeye ndo anazitengeneza. Yaani nikuweke vizuri hapa. Baba yangu ana rafiki yake mjini ambayo ishu zote za magumashi, wewe ukitaka saini ya mtu yote kuchukua pesa, yeye anaweza kulifanya hiyo kazi. Ukitaka hati feki, hata sasa hivi anaweza akamwambia rafiki yake akatengeneza. Akitaka hati ya kusafiria, yani passport, anaweza akatengeneza na wewe ukaenda safari yako bila kujulikana. Kwa hiyo baba muda mwingine, kwa sababu mjanja sana, yeye ni mtu wa kati, anapata riziki kupitia pale, kwa sababu baba ni mjanja sana, anaenda sana mjini. Kwa hiyo mama Sekela pale ndo katengenezewa lile hizi hati feki. Kwa hiyo ili eneo yeye akawa anamiliki, lakini kinyume na sheria. Lakini kesi ilienda, yeye akaonekana mshindi kwa sababu ana hati tayari, muhuri, kila kitu, saini zinaonekana ni za kwake. Kwa hiyo kesi yeye akashinda. Kweli yeye ndo anamiliki sasa hivi hilo eneo. Sasa kidogo ikawa imeniumiza kichwa, lakini nikaona hayo mambo si yangu tena, hatuwezi kufuatilia tena, hayo ni mambo ya watu, hayo ni maelezo baada ya habari, sisi hayatuhusu. Lakini wewe bwana muongo sana.
Kwa nini?
Kakaako anazingua kinoma yani.
Achana nayo ile kidindisho.
Kakaako ananikata jicho. Kumbe huyu kakaako yeye hapendi kuwa na shemeji bwana, maana mwenye dada hawezi kukosa shemeji.
Sasa sipendi, nataka niwe yeye.
Yule mkali sana.
Achana nayo pale, anapenda kupaniki paniki ovyo yule.
Jamaa.
Nataka niache bwana. Niache!
Hii hapo.
Nataka niache! Niache!
Unaenda wapi?
Na kuna kwa mamake Somo, nani kwa mamake Sekela? Yes, anaongea. Si unajua kuzungumza? Aenda kazungumze na mimi uso kwa uso, maneno anamwambia mchumba wangu. Nataka.
Mashaka, kuna nini kimetokea? Mgaya amepatwa na nini?
Zinduna.
Zinduna amefanya nini?
Zinduna ametuambia familia Sekela amemtafutia mchumba na muda wote anaweza kuolewa. Hivyo ndo nampelekea rafiki yangu kuwa na hasira za kijinga.
Sasa nimeshaelewa. Nimeshaelewa jambo.
Umeelewa jambo gani?
Inaonekana Mama Sekela ananichukia sana. Nafikiri anahisi mimi ndio ninaweka ukaribu kati ya Sekela na Mgaya. Nimeshafahamu nafasi yangu.
Mashaka, hebu nenda kamfariji Mgaya, sawa? Mimi acha niende huko, nitajua kila kitu kinachoendelea.
Hivyo somoni kama tumezungumza hivi. Kinachotakiwa pale uondoke kama siku 5 10 hivi. Ukishatoroka pale ukikaa siku 5 10 usionekane na mtu yoyote ili mipango yetu ikae sawa. Sijui umenielewa? Fanya hivyo ili mambo yetu yaende kama tulivyopanga.
Sawa, nimekuelewa Mashaka. Lakini vipi kuhusu Sekela sasa?
Hilo sasa ndo nataka kulisahau. Yaani kuhusu Sekela wewe usiwe na wasiwasi. Zinduna atamaliza kila kitu. Tushaweka sawa na Zinduna hilo analifanya. Yaani atamaliza kila kitu.
Basi hapo naona tusipoteze muda, kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Sawa, lakini hili ninalokuambia uwe makini nalo. Hakikisha usionekane na unatoroka haraka nyumbani. Siku 5 ama 10 zinatosha kufanya sisi mambo yetu kiukamilifu. Unanielewa lakini?
Sawa, nimekuelewa Mashaka.
Au sio? Sawa.
Samahani mamangu, kuna jambo nataka nilijue. Linaniuma sana moyo wangu. Hivi yule mzee ni nani anayekuja hapa na kukutisha kila siku?
Wewe unataka ujue kama nani? Na unataka ujue ili iweje?
Kwa hiyo mamangu, wewe ukiumia unaona mimi nitakaa kimya au nitafurahia? Siwezi kufurahia mamangu wewe ukiumia. Mimi ni msiri wako. Usiponiambia mimi utamwambia nani mama?
Alafu usinipandishie sauti, umesikia? Kumbuka unaongea na mama yako hapa. Uongee na rafiki yako wala mpuzi wako hapa. Unaongea na mama yako. Kwa unavyoongea na mama yako lazima ushushe sauti kwanza. Na hata hivyo wewe ni mtoto tu. Unataka kujua yule mzee kaja ili iweje? Utanisaidia nini? Anakuhusu yule mzee? Unataka kufanya nini? Nawe nani kwanza? Eh?
Kwa hiyo mimi hapa mama, kosa langu ni lipi? Kosa langu ni kutaka kujua ukweli? Kosa langu ni kutaka kujua we mama, kwa nini nakuona kila muda unakuwa una amani ukimwona yule mzee? Naumia mama yangu. Sipendi kukuona ukiwa katika hiyo hali.
Mshenzi mkubwa wewe. Alafu mtoto mdogo waga siku zote afuatilii mambo ya watu wazima. Mpuuzi wewe. Unataka kuangalia kila mtu atakayekuja uangalie anataka nini? Au kila mtu rafiki yangu atakayekuja hapo anataka kujua tunaongea kitu gani? Huo ndio umbea. Watu wazima wanapotaka kuongea mtoto unatakiwa ukae pembeni, usitake kujua mambo ya watu wazima. Mpuuzi wewe. Unataka kuchunguza mambo yangu yote? Unataka kujua vitu vyangu vyote wewe kama nani? Wewe ni mtoto tu kwangu na utabaki kuwa mtoto.
Unakosea sana mama.
Kwenda nje kwanza, usiniharibie siku yangu hapa, sije kukuzibua mimi hapa. Na usipende kuniingilia ingilia.
Lakini mama, tambua mimi ni mwanao. Na mimi nina haki ya kujua wewe unafanyiwa nini na unaishi vipi.
Hivyo una akili timamu wewe? Una akili sawa wewe? Hebu toka njiani tupite sisi. Toka! Twende Mgaya.
Zinduna. Zinduna. Kuna nini kinaendelea eh?
Mgaya,
Tatizo ni Sekela.
Sekela? Sekela imefanya nini? Hebu niambie, nyosha maelezo. Sawa.
Nilimsikia mamake akiwa anamgombeza sana na anaonekana amemtafutia mwanaume mwingine wa kumuoa tofauti na wewe.
Zinduna, kwani Sekela kasemaje?
Sekela ameonyesha msimamo, ila mamake ameonyesha msimamo zaidi. Ni jambo ambalo limeonekana kumuumiza sana Sekela. Mimi nilimsikia akiwa analia tu.
Dasomoe, kwa nini umeamua kufanya hivyo? Kwa nini umeamua kukaa mbali na mimi? Kwa nini umeamua kukaa mbali na mama na baba? Sasa utakuwa umeenda wapi? Mama! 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 Baba! Dasomoe
Kafanyaje?
ameondoka. Amechukua nguo zake zote.
Atakuwa ameenda Sikuzani.
Sasa unakwenda wapi?
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Somoe. Kaenda wapi sasa huyu mtoto anatafuta matatizo?
Sasa sikiliza. Wewe malizia ile issue sawa? Ngoja mimi niende kwa Mashaka nikapate ufumbuzi. Sawa.
Kajitayarisha basi uende haraka haraka. Tafuta matatizo gani? Sio moja.
Lakini pia pole sana na matatizo yanayokuzonga. Mashaka amekuja nyumbani kwangu na amenieleza kila kitu kinachokusumbua. Hivyo nikaona kuna haja na umuhimu wa kuja kukuona.
Nashukuru sana.
Mgaya, unataka kuniambia hujui chochote kinachomsumbua mzee wako?
Hilo ndilo linaloniumiza kichwa mwenyekiti. Kuna matatizo makubwa sana yanamtokea mzee wangu kipindi cha nyuma, na haya matatizo ndio yamepelekea maradhi yake kwa sasa. Ipo story ambayo haikunisaidia chochote katika maisha yangu. Inaonekana kuna jambo zito ambalo natakiwa kulifahamu, ila mbele yangu kuna kiza kinene kimetanda ambacho kinaninyima hata mwanga wa kuona mbele ya maisha yangu.
Nimekusikia. Nimekusikia sana Mgaya na nimekuelewa vizuri sana. Hakika stori yako inanigusa sana moyoni mwangu na inanipa majonzi makubwa sana. Namuombea mema makazi ya milele, lakini pia Mwenyezi Mungu ampe kwa wema alioonyesha dhidi yenu. Najua Mgaya, kipindi hiki unapitia wakati mgumu sana na unahitaji kutegua kitendawili na mafumbo yaliyojificha, na huu ni mtihani mgumu kwako, lakini jiegemeze sana kwa Mwenyezi Mungu. Hakika naamini iko siku moja Mungu atakufuta machozi yanayotiririka mashavuni mwako. Pia naamini ukimtegemea aliye juu, iko siku ataivuta furaha yako na kukuondolea majonzi na kukuacha mtu huru. Umenielewa Mgaya? Kuna jambo nitaka kusahau. Nitaongea na baadhi ya wanakijiji ili tuone tunafanya harakati gani za kukusaidia kupata pesa za kumpeleka mzee wako mjini kwa ajili ya matibabu. Mashaka, na kuagiza nenda kamtafute Kilonza, zungumza naye na mchango uanze mara moja juu ya kufanikisha jambo hili.